Tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2018 ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Omari Nyembo aka Ommy Dimpoz. Katika siku yake hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Ommy Dimpoz ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwashukuru mashabiki, Mwenyezi Mungu, lakini pia management yake ya Rockstar kwa kuwa karibu naye takribani zaidi ya miezi mitano ambapo alikuwa amelazwa huko nchini Afrika Kusini ambapo alifanyiwa upasuaji wa koo. Ommy Dimpoz ameweka picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni posti ya kwanza toka alazwe nchini Afrika Kusini miezi mitano iliyopita mpaka sasa hivi afya yake actually iko vizuri Ommy Dimpoz, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Ommy Dimpoz ameweka picha akiwa ICU actually, ameweka pamoja na picha akiwa na moja ya dokta wake, picha nyingine yuko pamoja na Governor Joe pamoja na Alikiba, nyingine akiwa na Seven Mosha. Ameambatanisha na ujumbe huu hapa. Leo tarehe 13 Septemba ni kumbukumbu yangu ya siku ya kuzaliwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kunipa nafasi ya kuona mwaka mwingine, kwani niliyoyapitia katika kipindi cha takribani miezi mitano, kama ingekuwa sio mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu, basi ingekuwa imebaki history. Nilichojifunza kipindi hichi chote ni kuwa kuumwa ni ibada na sisi kama binadamu hatujakamilika. Leo unaweza kuwa mzima na kesho ukawa mahututi kitandani. Ndiyo maana nimeamua kushare picha ambayo nilipigwa nikiwa ICU, japo nafahamu sio kitu kizuri kuposti picha kama hii kwenye mitandao, ila nia yangu ni kujaribu kukumbushana sisi kama binadamu kuwa kuna leo na kesho. Kwa hiyo tusiishi kwa chuki na uadui, maana hatujui kesho yetu itakuwaje. Kuna kipindi wakati nimelazwa nilikata tamaa ya kuishi, nikaona labda muda wangu umekwisha, lakini hapo hospitali akaletwa mgonjwa mwingine ambaye alikuwa pembeni yangu. Alishambuliwa na majambazi kwa risasi 9 mwilini, lakini madaktari wakafanikiwa kuokoa maisha yake na akapona. So nikajiuliza mimi ni nani nikate tamaa ya kuishi, na nikajifunza kwamba kuugua sio kufa. Ni vyema tukipata nafasi basi tuwaombee na kuwafariji wagonjwa, kwani wanayoyapitia ni magumu mno. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri na bado niko kwenye recovering. Pia nawashukuru watu wote ambao mmekuwa mkiniombea dua nipone kwa haraka, kuanzia mashabiki mpaka wasanii wenzangu na kila mtu aliyeniombea kwa imani yake. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Pia shukrani za dhati kwa familia yangu, marafiki zangu wa karibu, management yangu Rockstar Family, akamtagi Alikiba na my lovely manager Seven Mosha ambaye amehangaika na mimi mfano wa mama mzazi na mtoto wake, pamoja na my big brother Governor Joho ambaye ameniuguza kwa kipindi hichi chote chini ya uangalizi wake na madaktari kuanzia Kenya mpaka South Africa. Asanteni sana na inshallah kwa uwezo wa Allah I'll come back stronger. Huo ndio ujumbe wa Ommy Dimpoz katika kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. By the way, ni ujumbe ambao umewagusa watu wengi sana, mashabiki wengi sana. Ukiangalia ujumbe huu una masaa zaidi ya 10 kupitia mtandao wa Instagram, lakini mpaka sasa hivi umeshapata comment zaidi ya 5880 huku ukiwa na likes 37,018. By the way, ni ujumbe ambao umewagusa watu wengi sana. Ni fundisho. Magumu aliyopitia Ommy Dimpoz ni fundisho kwetu sisi kwamba hata kama ukiumwa haupaswi kukata tamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupigania siku zote. Lakini pia Ommy Dimpoz ametoa funzo hapa, tusiache kuwafariji wagonjwa kwa kuwatembelea na kuwaombea pia, kwa sababu wanapitia mambo mengi magumu wagonjwa wapo hospitali actually. Weka komenti yako hapa chini kumuishi happy birthday Ommy Dimpoz katika kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa leo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2018. Shusha komenti yako hapa kumuishi Ommy Dimpoz, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.